Kusema asanti kwa jamii ya Abagusii. Nyinyi ni watu ya kujenga, sio watu ya kubomoa. Nyinyi ni watu ya bidii, nyinyi ni watu ya biashara. Saa ile ile mzee ya maandamano amesema watu waandamane, mumesema hamwezi kubali. Tunataka kusema asanti. Mna maandamano ama kusonga mbele? Na tunataka kumwambia huyu mzee ya maandamano, poteza jamii ya maandamano imekuwa Kisumu na Kibra na Babadogo, na hiyo ni kutumia jamii vibaya. Umesukuma hawa watu ya Wajaluo miaka mingi kuwapoteza, wakuwe ni watu ya kuharibu mali na kutupa mawe. Ungeongoza jamii yako kwa mambo ya biashara, kwa mambo ya kujenga manyumba, kwa mambo ya kununua matatu. Wewe miaka 50 umechukua jamii moja imekuwa ya kutupa mawe na kuharibu mali. Tunataka kuchukua nafasi hii kuwauliza kwa heshima jamii ya watu wetu wa Kenya Wajaluo, msikubali kutumiwa na huyu jamaa kuharibu mali ya Wakenya wengine, kwa sababu hata hao ni binadamu na pia hao wangetaka wapate mali. Kwa hivyo mimi nataka niseme watu ya Bagusii, nyinyi ni watu ya kujenga, sio watu ya kubomoa, si ndio? Na ndio mimi nauliza swali, nyinyi watu ya hapa Abagusii, hapa nyumbani kwa Simeon Nyachae, nyinyi kama watu ya kwetu huko Kikuyuni ni watu ya kutafuta mali, si nyinyi ni watu ya kutafuta mali? Huyu jamaa ya kuharibu mali mnafanyanga nini na yeye? Mumewachana na yeye? Muko na biashara na yeye? Nichukue nafasi kusema asanti kwa huyu kijana mdogo huyu Nyakundi mlimchagua, asanteni sana. Na huyu kijana Rais Williamruto na mimi tutashika yeye mkono, tumsaidie kwa uongozi. Tunaona mambo yake iko mbele tukiendelea. Mungetaka tumsaidie? Hata hii kijana anaitwa Osoro ni chief whip wetu, si mnamjua? Tunataka hii kijana pia tuweke fertilizer, hii ni kiongozi ya kesho. Tumekubaliana na huyu mzee wetu Jimmy Angwenyi, tuangalie mambo yake, tumsaidie, bora asiende kuweka sufuria kwa kichwa, kwa sababu yeye ni mzee na ni mtu ya heshima. Ni wangapi wanasema Rais Williamruto asaidie mzee wetu Jimmy Angwenyi? Asante sana. Hata huyu gavana wetu rafiki yangu Simba Arati, na kuomba Simba Arati, kaa karibu na Rais Williamruto, ndio hii Kisii yetu iendelee. Wachana na ile mzee ya maandamano, huyo kazi yake ni kuharibu mali. Wangapi wanasema gavana ashikane na rais tujenge Kisii? Ni wangapi wanasema Simba Arati ashikane na rais wetu? Gavana, umesikia hawa ndio wenye kukuandika. Wanakuambia kwanza, we gavana ukivaa sufuria sana. Usiingie kwa hiyo mtego. Asanteni sana watu ya Kitutu Chache North, asanteni sana, Mungu awabariki.